Siri tano za kusoma nia ya mtu ndani ya dakika 5 tu za mazungumzo. Katika safari ya kuelekea kwenye mafanikio, adui mkubwa sio yule anayekunyooshea kidole cha chuki hadharani, bali ni yule anayekaa nawe meza moja huku akiwa ameficha nia yake halisi nyuma ya tabasamu la uongo. Binadamu ni viumbe tata, wanaweza kusema ndio huku mioyo yao ikipiga kelele hapana. Ukishindwa kusoma alama za kisaikolojia mapema, utajikuta unaingia mikataba, mahusiano au ushirikiano na watu ambao kazi yao ni kukuvuta nyuma. Leo tunakwenda kukupa siri tano nzito zitakazokusaidia kusoma nia ya mtu yoyote ndani ya dakika 5 tu za mazungumzo. Ukizijua hizi, hutadanganywa tena. Kabla hatujaanza, hakikisha una subscribe kwenye channel yetu ya GR Hamasa Wisdom ili tuendelee kujifunza zaidi. 1. Macho ni dirisha la nafsi, the eye contact test. Macho hayajifunzi uongo. Mtu anapokuwa anaongea jambo zito, la dhati na lenye nia njema, macho yake yanakuwa imara na yenye utulivu kuelekea kwako. Lakini ukiona mtu anashindwa kukuangalia machoni wakati anatoa ahadi kubwa au akielezea jambo la msingi, anza kuwa na mashaka. Ama anakuogopa kwa sababu ya mamlaka ulionayo, au anapanga uongo na akili yake inahangaika kutafuta maneno yanayofuata. Ukweli, mtu anayepepesa macho huku na kule au anayeangalia chini wakati anakwambia niamini, mara nyingi ana kitu anaficha. Ukosefu wa eye contact ya dhati ni ishara ya kwanza ya ukosefu wa uaminifu. Usiamini maneno, amini kile unachokiona kwenye mboni za macho yake. 2. Sifa za kupitiliza na usalama wa ndani, the insecurity mirror. Ushawahi kukutana na mtu ambaye ndani ya dakika 5 za mwanzo ameshakwambia magari anayomiliki, nchi alizosafiri na watu wakubwa anaowajua? Mtu mwenye nia ya dhati na mafanikio ya kweli hana haja ya kupiga upatu. Sifa za kupitiliza ni ishara ya mtu mwenye upungufu mkubwa wa upendo na usalama wa ndani, insecurity. Wanatumia mafanikio yao kama gome la nje la kujilinda ili usione udhaifu wao wa ndani. Ukweli, mtu anayejisifia sana mara nyingi ana njaa ya kukubalika, approval. Hawa ni watu hatari kwa sababu ili waendelee kujiona wakubwa, wanaweza kukuponda wewe au kutumia mafanikio yako kama ngazi yao. Nia yao sio kukusaidia, ni kuhakikisha unawaona wao kuwa ni miungu. 3. Mtihani wa wahudumu na walio chini, the humility test. Hii ndiyo njia rahisi na ya haraka zaidi ya kujua tabia ya kweli ya mtu. Angalia jinsi anavyozungumza na mhudumu wa magahawa, dereva wa taksi au mfanyakazi wa usafi. Mtu anayewatusi, kuwafokea au kuonyesha dharau kwa watu ambao hawawezi kujitetea mbele yake, huyo ni mtu mwenye roho ya kikatili. Anaonyesha tabia yake ya kweli pale anapohisi ana nguvu dhidi ya mwingine. Ukweli, usidanganywe na jinsi anavyokuheshimu. Anakubali kwa sababu anaona una faida kwake. Lakini siku ukishuka kiwango au siku ukipoteza mamlaka ulionayo, atakutendea vile vile anavyowatendea hao wahudumu. Nia yake ni ya kimaslahi, siyo ya utu. 4. Sikio la siri na kiu ya kutawala, the gossip red flag. Sikiliza mada anazopenda kuleta mezani. Mtu ambaye kila akikaa nawe anakuambia siri za watu wengine, anakuambia nani amefilisika au nani ana matatizo ya ndoa, huyo ana sikio la sumu. Watu wanaopenda kusikiza na kusambaza siri za watu wengine wana kiu kubwa ya kutawala maisha ya wengine kwa kutumia vitisho au udhaifu wa watu. Ukweli, kanuni ni rahisi. Mtu anayekuletea umbea kuhusu wengine, anapeleka umbea kuhusu wewe kwa wengine. Nia yake ni kutengeneza mazingira ya yeye kuonekana anajua kila kitu ili aweze kudhibiti habari. Huyu sio mtu wa kuweka naye mkakati wa siri wa mafanikio. 5. Vicheko vya kulazimisha na wivu wa ndani, the fake laugh. Tabasamu linaweza kudanganya, lakini kicheko cha dhati kinashirikisha uso mzima, ikiwemo misuli ya macho.
Kicheko cha kulazimisha, fake laugh, ni ishara ya mtu anayeficha chuki, wivu au kutoridhika nyuma ya pardeza ya furaha. Ukiona mtu anacheka kicheko ambacho kinaishia kwenye mdomo tu, huku macho yake yakiwa baridi na yenye ukali, kuwa makini. Huyu ni mtu anayeweza kukupongeza kwa mafanikio yako, huku ndani ya moyo wake akitamani yawe yake. Nia yake ni kujionyesha kuwa upande wako ili asikose habari zako, lakini nafsi yake inapingana na ushindi wako. Kicheko cha kulazimisha ni kengele ya hatari. Huyu mtu yuko tayari kukugeuka wakati wowote. Na sasa sehemu muhimu zaidi. Dunia haitakupa watu unaowataka, itakupa watu unaostahili ili ujifunze masomo ya maisha. Lakini hikma inakufundisha namna ya kuishi na wote bila kudhurika na yoyote. Uwezo wa kusoma nia za watu sio ubaguzi, bali ni ulinzi wa amani yako na ndoto zako. Maisha yanahitaji uwe na moyo wa njiwa, lakini akili ya nyoka. Usikubali kila neno unaloambiwa bila kulichuja kwenye mizani ya hizi siri tano. Changamoto ya mahusiano na watu itakuwepo daima, lakini mshindi ni yule anayeona kile ambacho wengine hawaoni. Linda nafsi yako, linda mipango yako, na zaidi ya yote, linda nani unamruhusu kukaa kwenye meza yako ya siri. Misingi ya kuwa mwerevu katika kusoma watu ni kuwa msikilizaji zaidi kuliko msemaji, kutokukurupuka kutoa uaminifu wako kwa haraka na kutazama matendo ya mtu kuliko maneno yake.